Ndo nasema sasa hapana tena nikutaka kupanda ndege, nataka kupanda mateleni ili niangalie kabisa pamoja yenyewe venye nakuwa. Ndo natoka sasa Kongo, ndo napita hivi nakuja kule napanda treni Kigoma pale, ndo nachukua treni. Ndo wakati napanda treni ndo nakuya huku. Kuna ba mtu mmoja mtoto hivi mashikina Mungu kijana watu tu mdogo mdogo hapana kwa mkubwa sana. Mdogo tu nafanya biashara kwa pembeni hivi. Sio nakimbia tu mayai, mayai ndo ba mtu mwingine yuko mbele kule ndo namuita. Shona, ndo nakata namuita kule ndo nabidi akimbia shana peka mayai mayai. Ndo mbele kuna shuma moja imechongoka namna hii. Ndo namkata hapa kichwa inatoka chini. Ndo kila mtu ashika kichwa namna hii. Kijana watu ndo anaumia, damu inatoka pale inaruka namna hii. Ndo anasema kwa mtu mwi sasa hii mwi. Ndo wakati ilikuwa na mbio, inaendelea kukimbia mbio mbele kabisa. Kichwa yenyewe inadondoka chini. Ndo anasema hii ndo kichwa kiwewe mbona haenda yenyewe kwa mayai hata mwishaji tu anachange atarudisha vipi? Kichwa yenyewe ndo inabaki huko bado anasema mayai. Mayai ndo kwa kifua.
Huyo hapo sasa huyo.
Ndo tulia, tulia.
Subiri kwanza amalize, subiri.
Ndo tulia, tulia kidogo. Ndo wakati kichwa yenyewe si alikuwa anakimbia. Hii kiwiwi bado inakimbia mbele yenyewe, bado iko mbio tu. Kichwa iko chini. Kichwa kingine bado inasema tu mayai. Kichwa yenyewe ndo inabaki chini.
Sasa hiyo hapo hiyo mwanangu hiyo kuna nani ya soko hiyo.
Ndo shoko ndo naijua. Ah, ndo ya shoko ndo nakushimulia benyewe ndo naijua hiyo. Ya shoko ndo namshimulia huyo. Jo ilikuwa palikuwa na basho. Unaona? Venye nakuwa na basho ndo ba mtu banatafuta munyama shokwe, ndo munyama ye kwa ajili ya maonyesho ndo kuuka uka katika mabanda ndo kama anasema hapa si shaba shaba ndo kwa majengo yale kwa ajili ya maonyesho. Tafuta shoko kote ndo bana kupata. Ndo ba mtu mwasema mimi baba naweza kufanya hiyo kitu ndo navala nguo za shoko ndo niko naweza nikavala nguo za shoko. Ndo navala nguo za shoko sasa hiyo. Ndo namupeka kwa banda kabisa.
Walipatana bei
Ndo tulia.
Subiri basi.
Tulia. Ah.
Jo tulia kidogo mwana tulia. Ndo shida yenyewe ndo namupa mimi. Ndo baada ya kufika kwenye bei ndo tasema. Ndo walipatana shilingi jamaa anaambia nataka ngapi asema 30 pesa. Ndo akapewa 30 yake pale. Ndo naingia ndani. Tulia mwaninga na ngai. Tulia. Ndo zali ndo watoto wazuri wataka sitoi. Tulia kidogo mwaninga na ngai. Ndo wakati napewa pesa ndo nafika ndani kwa mashoo sasa hiyo.
Hiyo yangu hapo yangu.
Ndo tulia mwaninga na ngai. Ndo anaanza kuruka.
Subiri amalize.
Ndo analuka huku, ndo anafanya mashoo, ndo analuka. Chini ya ile banda yenyewe ndo iko na shimba imekala namna hii. Ndo wakati naluka hivi, ndo naluka hivi mara kidogo ndo nateleza namna hii, ndo namdondokea shimba mgongoni. Kijana ndo anaanza mama, ndo nakufa. Ndo anageka banda yote ile. Ndo kijana anatafuta mlango saa hii hapo, ndo anataka kukimbia mbio, anataka nje. Ndo wakati anataka kutoka na joy, mama we, mama nangai, ndo nakufa nakufa. Ile shimba yenyewe ndo namunongonesha ambaye tuie kwa mdogo, mimi mwenyewe yuko mtu. Mtu kama wewe ndo anapata mshongo tu.
Yule simba alikuwa anavuta sigara.
Kumbe wote alikuwa mtu, lakini hapana mkeo mmoja anamwogopa mwenzie.
Wewe yule pale simba alikuwa anavuta sigara yule.
Mimi hapa kushimulia hiyo shiga, ndo umeona mwenyewe. Sasa ndo kushimulia mwenyewe hiyo story.
Hiyo msituni hiyo. Long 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 way to go hiyo unaambiwa hiyo ya Kiingereza. Hiyo inachekesha kinoma noma unaambiwa. Hiyo hapo hiyo. Hiyo true story hiyo imenitokea mimi mwenyewe msitu na nyika hiyo, nimeisoma katika vitabu vya hadithi ya Alfu Lela Ulela hiyo.
Kuna na bando toko nayo.
Hiyo ilivyo hiyo. Mimi si nimesafiri na kibegi changu kimedizainiwa na Monica, kipo mgongoni huko unaambiwa. Ndio nimekivaa kile pale, kilikuwa na mikate, kilikuwa na majuisi, kilikuwa na nani, ma makeup, kilikuwa na makofia.
Ah, mtu na shati na bebe.
Mimi sina hadithia, sina hadithia sasa mimi mbona msimsikilizi basi. Nilikuwa nimebeba na maji na nguo za kubadilisha, viatu, petroli, vyote vilikuwa katika hilo begi. Kama nitaishiwa mafuta na kunywa petroli, naendelea na safari. Mbele unaambiwa niko katikati ya msitu na nyika.
To shima sema sana.
Oa.
Saa 9.
Oa, mimi nahadithia afu nyinyi mnaulizana saa, ina maana stori yangu haichekeshi, inaboa au? Stori yangu inaboa?
Haina raza.
Tia chumvi. Afu wewe. Kwa hiyo akihadithia bwana wako ndio story inanoga au sio? Unanichukulia baridi baridi, unanichukulia mchele koka.
Bwana.
Design ponga yani. Hapa mna mimi mnatakiwa mmuonyeshe ushirikiano, mcheke kama vile mlivyokuwa mnacheka mara ya kwanza. Mnacheka kwa forena, mnashindwa kucheka kwa mzawa. Umeona bwana? Mleteni simu, mbona msikilize? Mimi napiga story mnisikilize nyinyi vipi nyinyi? Simu mali sana kuliko story zangu au? Afu kwa nini hamcheki?